Mbali na hayo, mchezaji mmoja kutoka kaunti ya Embu atapata nafasi ya kujiunga na timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17, na hii ni baada ya makocha wa timu hiyo kuelezea kaunti hiyo ama kuanza mazoezi katika kaunti hiyo pamoja na kuchagua wachezaji watakaowakilisha timu ya taifa ya Harambee Stars, yani Kenya, kwa chipukizi.
Think standard ya wachezaji hapa imekuwa mzuri na coach amechagua one player striker ambaye atakuwa invited kuja kwenye camp Nairobi, which is very good for Embu because kuna sehemu zingine tumeenda na hakuna player amechaguliwa, so naweza kusema it's a big step forward for Embu. Hata sisi tumeshangaa, Embu sio mahali tulikuwa tuna expect kupata wachezaji wa kiwango hii, but inaonyesha kwamba kuna players Kenya ambao ni wazuri na hawajaonekana.
Hiyo ni jambo la kushukuru. Nafikiri hiyo ni kitu haijaifanyika hapa Embu, na pia profile ya huyo kijana inaenda juu kwa sababu akiwa tu na hiyo call ya kwenda kuchezea national team ni kitu ya kufurahia.
Safi. Timu ya FIFA Best iliibuka na ushindi wa kombe la Dagoretti baada ya kuilaza Kabiro Youth mabao 2-0 kwenye fainali iliyosakatwa katika uwanja wa Kawangware. Eric Ombija alitia kimiani mabao mawili na kuipatia timu hiyo ushindi huo maridhawa, huku kombe hilo likitumika kuwahimiza vijana kujiepusha na madawa ya kulevya pamoja na uhalifu katika maeneo hayo.
Though tume lose, lakini all along tume try kuja kutoka game ya kwanza till the final. Sasa mnajua si mchezo, at least kuna talents mingi sana huku hivi mtaani, na tunashukuru sana hiyo yenye at least mnakuza matalent na kuwa promote na platform kama hii, tunashukuru sana.
Wakamwonyesha talent mtaani hivi hivi. Juu unaona vijana wengi wametokea huku mtaani. Sasa hiyo wangekuwa jaba mtaa wameboeka. Lakini Odibet wamekaa hivi hivi mtaani ni poa sana. Tunaona imekuwa fiti. Tulikuwa tunagongwa hivi vituni, tukawa tunaamuka leo tumekubali. Tumecheza na wasee wanajua ball kutushinda, lakini next time tutajituma. Unajua watu wengi wetu ni watu wa nduthi nini, unaona? Lakini next time tutajituma mbaya sana.